Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Leo tukijadili umuhimu wa kutumia sola na faida zake katika jamii. Kwanza kabisa tuanze kwa kupokea simu kutoka kwa Samson Mwatati akiwa Nairobi County. Hujambo?
Sijambo sana Zubeda.
Shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako au maoni yako ni yepi? Kwanza wewe unatumia sola au unatumia stima?
Niko na stima pia na sola pia kama backup.
Naam?
Ninatumia stima na sola kama backup.
Naam.
Ndio. Sasa swali langu ni hili. Sana sana sola naona inatumika, inachaji mchana alafu unatumia usiku.
Naam.
Kuna vile naweza kuwa nikitumia mchana na usiku. Kuna vile inaweza fanywa kwamba matumizi yake ikuwe 24 hours.
Naam.
Yes.
Swali zuri, anataka kujua iwapo anaweza kutumia sola mchana na usiku, kwa sababu mara nyingi ukienda katika nyumba hizi unapata wamezima mchana, unaambiwa usiku peke yake. Inawezekana?
Inawezekana, lakini ujue kwamba pia unahifadhi hiyo energy kwa battery yako, ndio sana sana utumie usiku, lakini hakuna kitu ambayo it stops you from kutumia mchana. Lakini jua tu utajua utatumia mchana, lakini usiku saa ile unahitaji sana, hiyo battery itakuwa ishadidimia.
Ndiposa nauliza, haiwezekani kwamba hizi sola mtu aweze kuwa na uwezo wa kuitumia 24 hours?
Unaweza itumia mchana na usiku, lakini ni tu una compromise ile taa ambayo utakuwa nayo saa ile ambayo unaihitaji. Kwa sababu ujue pia hiyo battery ni kama tu battery ya simu. Ukiitumia sana inaenda ikiisha mpaka ucharge tena, na ina charge na jua.
Naam.
Yeah.
Na kuna mwingine pia ameuliza hapa, sola itatumika kwa TV masaa mangapi?
Sola inaweza tumia kwa TV kwa masaa 2, 3, 4. Pia inategemea na umeiwasha, kama ulikuwa umeiwasha siku nzima, ukikuja usiku na battery yako imeanza kudidimia, sasa ndio itatumika masaa chache. Lakini ikiwa umeweka tu alafu unaiangalia tu kwa jioni, utaweza kuiangalia hata masaa 4, 5.
Na kwa wale wanaotaka kuitumia kufanya biashara kwa mfano, wao wanasaidika vipi? Kwa sababu huwezi kusema kwamba utafanya biashara masaa 2 wakati mwingine hauwezi kufanya. Wale wanaofanya biashara inawasaidia vipi?
So watu wa biashara, kuna ile ambayo inakujanga na battery ambayo ni kubwa zaidi. So hii battery, hii kifaa tunaitarajia itatumika kwa nyumba, ndio maana inakuja hata kwa box, na box yenyewe ni kidogo ndio uweze kuibeba. Lakini mtu wa biashara ambayo pengine anataka kurusha ama kuonyeshana TV mchana, ajue pia vile tu inatumika mchana inaendelea kucharge, lakini usiku sasa masaa ya kuona itakuwa machache, lakini utatumia pia.
Na Unapotaka tueleza kuhusu matumizi yake, kuna mmoja ameuliza mgeni, je, M-Kopa ina uhusiano upi na kampuni ya Safaricom?
Sisi tuna uhusiano wa Safaricom ambao ni partnership, kwa sababu tunatumia M-Pesa ya kupata malipo ya M-Kopa. So vile M-Kopa imetengenezwa ni kulete uwezo wa watu ambao hata wako mbali sana walipie kifaa badala ya kwenda kwa duka tuseme kulipia. So wanatumia M-Pesa. Na kwa saa hii tuko na transactions almost 1 million in a month ambazo ni za M-Pesa. Na hiyo ndio tumekuwa na uhusiano wa karibu na Safaricom, kwa sababu pia wameona sisi tunaendeleza pia biashara yao na pia wao wanaendeleza biashara yetu.
Kwa hivyo si kwamba mnamilikiwa na Safaricom?
Hapana, hatumilikiwi na Imemilikiwa na watu ambao watu tofauti tofauti, investors including Bill Gates ambao wamekuja hapa ambao wamemiliki hii kampuni.
Inamilikiwa na nani? Na kwa hivyo vifaa hivi umetueleza mtu anakuja tu dukani anachagua kile kifaa anachotaka kulingana na pesa alizonazo.
Sana sana hata watu waingii kwa duka, ingawa tuko na maduka karibu 70, lakini sana sana watu hawajui juu ya M-Kopa kwa sababu ya maduka. Watu wanajua juu ya M-Kopa kwa sababu ya mtu ambaye ameona karibu na yeye, pengine the neighbor ama rafiki ama Friend ama family, unaenda unaona, alafu unasikia juu yake, kwa sababu lazima ielezewe kidogo. Hii ni sola, hivi ndivyo inafanya kazi, na hivi ndivyo itakufaa. Kwa hivyo tunaona sana sana vile tunauza M-Kopa ni watu ambao tunaita agents ambao wako huko kwa mashinani, wako kwa vijiji. Ni mtu ambao utaketi naye alafu atakuelezea vizuri na atakuonyesha vile inafanya kazi.
Na kwa sababu tumeketi na wewe, tueleze inafanya vipi kazi. Kwa sababu tuseme kwa mfano nimekuja nikanunua hivi vifaa, umetueleza ni pesa ngapi?
Aya. Yes, hii deposit yake ni 3000, alafu utalipa polepole kwa 50 shillings kila siku kwa siku 400.
Hii ni pesa ngapi?
So ukichukua kifaa kama hichi unachukua, inakuja na box yenyewe ambayo ni box kidogo tu ambayo mtu anaweza beba mwenyewe, anaenda nayo nyumbani. Ukifika nyumbani sasa ndio unaweza kuweka hii panel unaweka kwa mahali ambayo unajua utapata jua. Ukiangalia nyumba zetu za mashinani utapata kuna mahali ambayo jua inakaa sana siku nzima, so utaiweka hapo juu. Alafu inakuja na cable zake ambazo zinaingia kwa nyumba, zinaingia kwa battery.
Hizo cables ni nyingi ama ni hiyo tu moja ninayoiona?
Hii cable inatoka kwa panel inaingia kwa battery, ni moja tu.
Kwa hivyo ni hiyo moja tu.
Ni hiyo moja tu kwa sababu inaingia kutoka panel inaingia kwa battery. Sasa kutoka battery inaingisha hizi taa. Na ukiona hii taa inakuja na switch yake. So ikiwa kwa battery na unaiweka on, unaweza iweka on hivi moja ama mbili, inategemea, unaweza kuongeza mwangaza kweli.
Oh, kuongeza mwangaza kulingana na vile unataka.
So inakuja na taa zake, alafu inakuja na tochi pia. Torch pia wateja wetu walituambia, unajua huko kwetu nyumbani nataka kutoka nje kwa sababu msalani uko nje, haiko kwa nyumba. So hizi taa ambazo nimeweka sasa kwa nyumba kama bulb haiwezi nisaidia. So tukaongeza pia tochi. Pia wateja kwa sababu tunawasikia sana wakasema na ninaweza kucharge simu yangu badala ya kwenda kwa dukani ndio niweke kwa charge na nilipie huko. Tukasema ye ndio, hii sola pia inaweza kufanya ucharge simu yako. Na sana sana sasa tunaona wateja wengi wetu wameanza pia sio tu kucharge simu zao, lakini wanachukua za wale ambao wamekaribia na sasa wanatumia hiyo ndio walipishe kucharge na sola yao na wanapata pesa kutoka hapo.
Na kabla uendelee, tupokee simu nyingine kutoka kwa Joseph Geso akiwa Makueni County.
Aha.
Hujambo Joseph? Hujambo Joseph, unanipata? Naam, tutawasiliana naye baadaye.
Okay.
Ulikuwa unasema kuna taa, kuna tochi na kisha kuna
Kuna pia redio. Pia redio sasa ilikuja kwa sababu wateja walisema inaweza kuwa na redio, tukasema ndio unaweza charge pia redio. Na ukiangalia vifaa hizi zote kuna ile ambayo inakuletea savings kwa sababu tochi badala ya kununua zile battery za torch, sasa ukicharge tu na solar inakupatia savings. Kwa hiyo pia redio zile ambazo watu walikuwa wananunua zinaitwa mawe za redio, sasa ununui hizo. So ukiangalia kifaa chote zinakuletea manufaa mengi kuliko tu taa, na pia ukiwa na redio uko na information. Saa hii tukiongea hapa Zubeidah, kuna wateja 35,000 ambao wamenunua TV za sola za M-Kopa na pengine
Kuna mmoja hapa anaitwa Asandi. Anasema anaitwa nani? Punyua akiwa Narok County. Anasema mimi ni M-Kopa niko na M-Kopa 400 ambayo iko na TV na enjoy burudani na jukwaa la KTN. Anasema anatazama akitumia M-Kopa 400 na hakuna hasara na ukosefu wa umeme. Kwa wale ambao M-Kopa 400 ni nini?
kweli
Ni
M-Kopa 400 ni ile ambayo inakuja na vifaa hizi zote ambazo nimetaja na pia na TV.
inakuja na hizi zote, redio na alafu TV pia juu.
Pengine na alafu na juu pia.
Na tupokee hiyo simu ya Joseph Geso akiwa Makueni County. Hujambo?
Sijambo.
Asante sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Unatumia nini wewe nyumbani?
Sasa madam, saa hii natumia stima na sola.
Naam.
Sola yangu nilinunua 1995
1995 eh.
na nikale kadogo.
Eh.
Kutoka hapo mimi niko juu ya mlima sana. Wakati wa baridi kanapotea, kana nguvu ya sola inapotea. Je, ni betri gani naweza nunua iwe naweza tumia sana na niweze kuchaji simu yangu ama nitumie hii TV?
Naam. Naam, asante sana. Asante sana kwa swali hilo. Unaweza kumshauri vipi? Kwa sababu pia kuna wengine ambao wametuma wanasema kuna wakati mwingine hawapati jua. Kuna mmoja amesema unaweza kaa wiki 2 hivyo hujaona jua. Je, watu kama huu unaweza kuwashauri vipi? Na wengine wanasema wanauziwa hivi vifaa wanapata kwamba ni fake. Unawashauri vipi tunapomaliza kipindi?
Okay.
Anza kwa kumshauri Joseph.
Okay, Joseph, ningetaka kusema ukiwa uko nayo kama standby ambayo uko na stima na pia uko na sola, sola ya 1995 naweza kukuambia imekupea service sana sana, kwa sababu sola sana sana inatumia battery. Ni kama ile simu yako, hata kama ulikuwa na simu sidhani bado inatumia ile battery ambayo ilikuwa yake.
Naam.
Kwa hivyo kwa ushauri ningetaka kukuambia kama unataka kama backup, ni afadhali ununue sasa ingine mpya ambayo itakupea service pia miaka ingine itakupeleka mbele. Na pia teknolojia imebadilika sana kutoka hizo siku za 1995.
Unaweza kujua vipi sola ambayo ni fake na ile ambayo ni halali?
Sola ambazo ni fake zimeingia mingi kwa market, na ninaweza kushauri wateja ambao wako hapo nje, kama kuna mtu ambaye anakuuzia sola, kwanza uliza kama iko na warranty. Solar products zote za M-Kopa ziko na warranty ya miaka 2. Hivyo ni kusema ikiwa na shida yoyote unaweza kupiga kwa call center na alafu ama uende kwa duka na watasuluhisha hiyo shida ambayo uko nayo. Ukiwa hujapata warranty, number one. Number two, hakuna mahali ambayo unaweza kupigia mtu ndio uulize imeenda hivi na imeenda hivi. Ujue uko katika mahali ambayo unaweza kuwa umeingia kwa zile ziko fake. Na tunajaribu sana sana kama washikadau, kama industry, ndio sasa tukuje pamoja tuanze kuelezea watu vile unaweza tofautisha ile iko fake na ile iko ya ukweli.
Na kwa sababu naona maswali mengi pia yanahusiana na bei, umetuambia ukitaka kununua cash, hii itakuwa ni pesa ngapi? Hii ambayo iko na tuna redio peke yake.
Ukitaka kununua cash hii ambayo iko na radio itakuwa 17,000.
Hiyo ni cash.
Yeah.
Kama unataka kulipa 50 kila siku, Na iwapo sina hiyo 50,
50 kila siku. Iwapo huna hiyo 50 ina count kama 50 ni siku moja. Kwa hivyo hiyo siku ambao huna 50 hautakuwa na taa mpaka upate hiyo 50 ndio uendelea.
na unaweka kwa M-Pesa.
Unaweka kwa M-Pesa.
Naam, na ile ambayo iko na TV ni pesa ngapi?
Ile ambayo iko na TV iko na deposit ya 8,000, alafu unalipa 125 kwa kila siku.
125 shillings kwa kila siku, kwa siku 400.
Yes, kwa kila siku. Kwa siku ya TV ni 1 year, 365 days.
Oh, ya TV ni 1 year.
Yes.
Oh, hii ni 17,000?
Yeah. 17,000.
Alafu unalipa 50 kila siku kwa siku 400.
Yes. Yes.
Ya TV 45,000.
Ni 8,000 kwa deposit, yeah, alafu unalipa 125.
Kwa wale wanalipa 125, lakini ukilipa cash ni 45 45,000.
Kwa kila siku. Ni 45,000. Yeah.
Asante sana. Najua kwamba sitaitisha nambari kwa sababu umesema mko na maduka kila mahali.
Asante sana. Yes.
Mtu iwapo anataka maelezo zaidi anaweza kuwafikia. Na shukrani sana kwa muda wako na kwa kutueleza kuhusu umuhimu wa kutumia sola.
Yes. Asante.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada.
Asante sana.
Kwa niaba ya mgeni wangu hapa studioni, mtangazaji wetu wa ishara William Sila ambaye tumekuwa naye kwenye kipindi hiki, na mwelekezi wetu Matheka, wapiga picha wanasa sauti, mafundi wa mitambo, mtayarishi wa kipindi mwenzangu Kristo, nasema shukrani za dhati. Tukutane kesho Mungu akitujalia, tutakuwa kwenye Dira ya Wiki tukikuletea mengi zaidi kuhusu matukio ya juma zima. Kwa sasa nampisha Mashirima Kapombe kwa taarifa za kina kwenye KTN Leo. Uwe na usiku mwema. Kwa heri.